Tunawasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo, na tunasema tena asante kwa siku ya leo kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV, na tunasema tena asante kwa wandugu wote waliotufuata kwa hii wakati, wote wako connected katika chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu endelee kuwabariki kabisa. Ndiyo, kwa siku ya leo tunakuwa tena na furaha na tunasema tena asante kwa yeye organisateur wetu Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV pamoja na groupe technique yake. Mungu apate kuwabariki kabisa. Na hivi kabla ya kuingia katika kipande yetu ya siku ya leo, tutenda kuingia katika maombi. Taomba tuombe pamoja. Karibu sana ndani ya maombi. Baba wa maajabu, tunasema asante, kimbilio na kekemeo letu, tunainua jina lako kwa sababu ulikuwa pamoja nasi tangu
Mungu wa usalama Baba, tunakushukuru na kuinua lako Mungu wa kweli, na kutaka na kufanya kwa nguvu zetu tunashukuru mbele za Mungu kwa sababu unastahili Bwana, ni wewe kutujalia salama, kwa kutujalia tena neema Bwana, kwa sababu unastahili Yesu,
asubuhi. Mfalme Yesu, tunasema tena asante kwa kutujalia tena neema kupatikana katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV njia ya kugawanya sauti yako. Mfalme, tunasema tena asante na kwenda tena kuacha wandugu wote
pewe sifa, upewe sifa Bwana, utakase wakati umetualika, neema yako iko pamoja nasi.
wako connected kwa hii wakati dunia yetu mzima. Mfalme, Saint Esprit yako ikuwe kwa upande wao mwanzo mpaka mwisho, na kupitia sauti ya Bwana ipate kujenga imani yetu.
Yesu tuwezeshe, tusaidie Bwana, tuwezeshe tusaidie Bwana, tuongoze salama.
Kupitia sauti ya leo Bwana ikamilishe imani yetu. Kupitia sauti ya Bwana Mfalme Yesu ifanye maneno ndani ya maisha yetu.
Bwana, neema yako iko pamoja nasi, neema yako iko pamoja nasi, Bwana yako tusaidie.
Mungu mwenye neema, tawala mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu tunaomba kusema hivi, amen. Amen.
Amen.
Mungu etubariki kabisa.
Amen.
Ni mimi mpendwa wenu James Vernet, na siku ya leo tutenda kugawanya sauti ya Mungu, na kishina yetu ya leo inasemezea ya kusema masemo ya watu haiwezi kubadilisha maisha yako wala kile wiko. Ni ile kishina tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo, na tutaenda kusoma katika kitabu ya Jean kama Jean chapitre 11 verset 35 à 45. Manake ni verse yetu ya kila siku, tunajua mzuri, kama tunasoma mzuri inakuwa ni maneno ya Lazaro. Huyu mtu wa Lazaro tunaita Lazaro leo. Huyu Lazaro alikuwa na wadada yake wawili, Mary na Martha, na huyu Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo kufuatana na Biblia inasema kusema Yesu Kristo alikuwa na frequente kila sana kila wakati katika nyumba ya Lazaro. Na Biblia inaanza kusema asema huyu Lazaro alifika mkipimo ya kugonjwa mu absence ya Yesu Kristo, na miumbe ilimufikia Yesu Kristo ya kusema mpendwa wako anagonjwa kabisa. Yesu Kristo alikuwa katika mission, asema Yesu Kristo wakati walimpelekea ile miumbi, ile news, ile habari, asema asikurudie pale pale, aliendelea kufanya kazi mpaka na wakati alionyesha badisiple bake ya kusema mpendwa wetu analala. Biblia anaanza kusema asema analala, na Biblia anaanza kusema asema Yesu Kristo asikurudie pale pale, na wadisiple hawakuelewe masemo ya Yesu Kristo. Alikuwa anasemea namna gani ya kusema Lazaro analala, lakini wadisiple wakati hawakuelewe, Yesu Kristo akawaambia kusema Lazaro anakufa. Asema inafanyika mzuri ndio shiko pale ndio ya kusema ke utukufu ya Mungu ipate kuonekanika. Kama unasoma mzuri unaanza premier unaanzia pa premier mpaka pa 45 utashikia habari vile ilitembea konsena Lazaro. Mpaka na Yesu Kristo wakati alikuya mwili yake ilikuwa decompose. Lakini mie tibase pa 35 à 45. Ile ndio maneno iko pale tasemezea kwa siku ya leo.
Tunaweza kusoma. Mimi tasoma katika kitabu ya tasoma katika Français. Kama uko na Biblia yako ya Anglais utaenda kusoma. 35 inasema nini? Jésus pleura. Sur quoi les Juifs dirent, voyez comme il aimait. Et quelques-uns d'entre eux dirent, lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas faire aussi que cet homme ne meure point? Jésus est frémissant de nouveau à lui-même, se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôte la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il sent déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Il ôtera donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et il dit, Père, je rends grâce de ce qui m'a et je sais, je rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais je parle à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Ayant dit cela, il cria une voix forte, Lazare, sors! Et le mort sort est sorti, les pieds et les mains liés de bandes, et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, derrière-les et laissez-les aller. 45 inasema hivi, plusieurs de Juifs qui étaient venus vers Marie et qui verra ce que fit Jésus, cria à lui, Amen. Hii inakuya ni usomi mzuri kabisa, banaanza kutuambia ya kusema Yesu Kristo aliweza kulia wakati alikaribia katika ile kijiji ilikufia rafiki yake, kama ile village ya Marina, Martha na nini na Lazaro. Asema wakati alikaribia pale, asema dada yake ya Lazaro, asema alimkaribia aba ingie katika nyumba, aba ingie katika muji kama village. Asema alimwelezea kusema ke kama ulikuwa hapo, kama ndugu yangu asifa nini asikufe. Asema Yesu Kristo, asema dadake Lazaro akasema, na mimi najua hata hapa sasa kile unaweza kusema kinaweza kufanika. Asema Yesu Kristo, kama nasoma mzuri, Yesu Kristo akamwambia kusema ke mimi nakuya ni njia ni ufufuko. Asema ule anakufa ndani yangu, asema atafanya nini? Atafufuka asikufe. Asema dada yake ya Lazaro akaanza kumwambia, mimi najua ndugu yangu atafufuka wakati ya mwisho. Na kama tena tunaendelea mzuri, Yesu Kristo kama unafika mu verse yake ya kusema kama unaaminia utaona utukufu ya Mungu. Na Biblia inaanza kusema nini? Asema Yesu Kristo wakati alilia, asema akalia, akauliza mlimuweka wapi? Asema Yesu Kristo alisimama na kwanza kwenda katika kaburi. Asema Yesu Kristo wakati alifika katika kaburi, asema alideklare njoo batoshe ile ribo iko katika kaburi. Asema shikia dada yake ya Lazaro akamwambia kusema alisha kwanza kununka, asema mwili yake ilisha kwa decompose. Asema Yesu ile ribwe, Yesu Kristo asema alinyanyua macho yake juu, asema akaanza kumuita Baba Mungu. Asema mimi najua ya kusema unanishikiaka na utanishikia. Asema njuu mimi naomba hii maombi ni njuu ya aba ni njuu ya aba bananyanture bajue ya kusema vya kweli ulifanya nini, ulinituma na kazi niko nafanya ni yako. Asema wakati alimaliza ile masemo ile Lazaro vile aisha kwanza kununka, maisha yake mwili yake isha kwa decompose, na abakweta na matumaini ya kusema huyu Lazaro anaweza kuishi. Ile ilikuwa ni masemo ya watu. Na wakati mwili yake ilikuwa decompose, ndio akukwe namna, hakuna mtu ule anaweza kusupporter harufu ile ilipaswa kutoka katika ile kaburi. Shikani kwambie kwa siku ya leo, kuna kwa maneno niyapitia katika maisha yako. Maisha yako, mwili yako maisha yako isha kwa decompose. Maana yake ni kusema nini? Kuko watu wengine hawakusantiri wakati unapita, wakati unafanya chochote, maana yake maisha yako ishakuwa decompose, mwili yako ishakuwa decompose, kubadilisha maisha yako wala kubadilisha kile wiko. Shikia nikwambie, dada yake ya Lazaro alisema nini? Asema Lazaro aisha kwanza kunuka. Ni kusema nini? Pengine wewe na mimi mumafamie tunatokea, mumafamie tunaishi, muentourage tuko, kuna kwa watu wanasema ya kusema huyu asitafanyaka kitu, huyu asitaolewaka, huyu asitazalaka, huyu asitendaka fasi, huyu hakuna kitu atafanyaka mu maisha yake. Bale ni bantu wanasema, haiko masemo ya Mungu. Kristo peke yake aseme kwa maisha yako. Kama hayasema kwa maisha yako, usitoshe matumaini. Weye persevere.
Amen.
Na ujue ya kusema masemo ya watu haiko na pacte kwa maisha yako. Na ujue ya kusema kwa shati watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukuachilia, wanaweza kukutupa, hawawezi kusupporter kile wiko, hawawezi kusupporter harufu. Lakini kuna kwa mmoja ule eko capable ya kusupporter kile wiko, ule eko capable ya kusupporter harufu yako, ule eko capable ya kubadilisha maisha yako, anakuwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Asema Yesu Kristo, asema alisema kwa sauti, Lazaro toka. Asema Lazaro alitoka katika kaburi. Yeye ndio anakuya ufufuko, yeye ndio anakuya njia. Hakuna njia ingine, hakuna njia ingine ile inaweza kuleta wokovu, ile inaweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu, apart jina ya Yesu Kristo, apart masemo ya Yesu Kristo. Masemo ya watu haiko na uwezo kwa maisha yako.
Amen.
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 Mungu akubariki kabisa kwa siku ya leo.
Amen.
Niko na kuasiria ya kusema acha watu waseme. Masemo ya watu haiko na uwezo, haiko na pacte kwa maisha yako. Masemo ya watu haiwezi kubadilisha kile wiko. Masemo ya watu haiwezi kubadilisha maisha yako.
Amen.
Ikuye ni tate wako alisema vibaya kwa maisha yako, haiko na pacte mujina la Yesu Kristo. Akuye ni sangazi yako, akuye ni muyomba yako, ile masemo anasema en vain.
Amen.
Haiwezi kuwa na pacte kwa maisha yako. Ile masemo iko na pacte kwa maisha yako ni masemo ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio wakati Yesu Kristo anasimama kwa maisha yako anasema, asema utaona maneno kufanyika kwa maisha yako. Utaona masemo kujiakompli kwa maisha yako.
Amen.
Utaona mabadiliko kwa maisha yako.
Amen.
Sikia nikwambie, kuna kuwa watu wengine watate wao walisema kwa maisha zao, Ya kusema huyu mtu asitakuyaka hivi, huyu mtu asitakuyaka hivi. Leo ile masemo walisema iko au contraire na masemo ya Mungu ile ilisemeka pa maisha ya ule mtu.
Amen.
Pengine wewe walisema maisha yako ni masemo ya Yesu Kristo.
Amen.
Acha Mungu aseme pa maisha yako.
Amen.
Kama Mungu ayasema, usitoshe matumaini.
Amen.
Kama watu wanasema, weye funga mashikio yako, acha waseme. Biblia inaanza kusema, asema Lazaro alitoka. Asema ni mambo gani ilifanyika kisha kutoka katika kaburi. Asema Yesu Kristo alirekomande ya kusema ale mumufungule na ache ende. Ule analetaka uhuru mu maisha ya mtu ni Yesu Kristo.
Amen.
Liberte ya kweli inatokea tu kwa Yesu Kristo, kwa Mungu.
Amen.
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 Yesu Kristo anakuya na uwezo kwa maisha yako. Ye njo eko na bâton de conduite ndani ya maisha yako.
Amen.
Ye njo eko na dernier mot pa maisha yako na pa maisha yangu.
Amen. Amen.
Sauti ya mwisho inatokea kwa Yesu Kristo juu ya maisha yako na juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Ndio kuna kwa maneno ingine unapitia mpaka na watu wanasema kama vile walikuwa nasema wakati ya Lazaro, wakati alilala, asema wakati Yesu Kristo alikuya, asema watu wanaanza kusema nini? Asema huyu alifungula vipofu macho, kwa nini asifanye huyu Lazaro kama asikukufe? Kuko maneno ingine unapitia ndani ya maisha yako ukwamo, hakuna mtu hata mmoja anaweza kuaminia ya kusema ke Mungu eko na Mungu eko capable ya kutenda na Mungu eko capable ya kubadilisha wakati Mungu atakubariki.
Amen.
Ndio kuna kwa maneno ingine wakati utabarikiwa kwa ule alikona mwile situation unapitiamo, wala shida fulani ilikufikia maisha yako, wakati banakona leo wala kesho, itakuwa ni témoignage kubwa kabisa.
Amen.
Mtu wote atasema isolo yako.
Mhm.
Asema atukwe na wazia, huyu ni Mungu.
Amen.
Njuu ya nini masemo ya Mungu inasemeka kwa maisha yako?
Amen.
Njuu ya Mungu, njuu ya nini masemo ya Mungu iko kwa upande wako? Njuu ya nini Yesu Kristo yeye ndio eko na baton ya nini ya conduite ya maisha yako? Yeye ndio eko na sauti ya recommandation kwa maisha yako.
Amen.
Kile kyote atarekomande kitafanyika kwa maisha yako na kwa maisha yangu.
Amen. Amen.
Na wakati Yesu Kristo anasema kwa maisha yako, hakuna mtu hata mmoja ule anaweza kubadilisha masemo yako.
Amen.
Hakuna mtu hata mmoja ule anaweza kubadilisha signature ya Yesu Kristo wakati anasinye kwa maisha yako.
Amen.
Kama vile watu walianza kusema, kama vile huyu dada yake ya Lazaro alianza kusema, asema ndugu yetu aisha kuanza kunuka. Mimi najua uko rejeté pale wiko, hata mufamille awikalake considéré, awikalake hata na sauti, hata munkunji mule wiko, hata katikati ya wantu nerikuta awikalake na sauti. Wewe kikone tu saa ule wa nini? Meshikia nikwambie, acha watu waseme, acha watu wakubebe vile wanakona, lakini Mungu eko kwa upande wako na masemo ya Mungu Mungu hayasemeka, na wakati itasemeka utaona maneno itafanyika.
Amen. Amen.
Asema bale bote balikuwa pembeni ya Yesu Kristo wakati alisema sauti ya Lazaro atoke. Asema wakati Lazaro alitoka, asema wakati Yesu Kristo alileta sauti ya kusema wamfungule wamwache ende, asema bale bote walikuwa pembeni balianza kusema maneno ya Yesu Kristo, balianza kusema habari ya nini ya Lazaro. Ni kule batasema habari yako, ni kule kila mtu atapenda ashikie habari yako, ni kule mtu atapenda akone wakati uko napita. Njoo Lazaro alifunguliwa, asema alikuwa libre, akaanza kutembea. Shikia nikwambie ya kusema kijana wa Galilea wakati anasimama pa maisha yako, asema kila mtu atakuwa interese na weye, asema kila mtu atasema lisolo yako, kila mtu atapenda akone wakati uko napita. Njuu ya nini? Masemo ya Yesu Kristo inatimizika kwa maisha yako. Kama ulikuwa reje, kila mtu atapenda akuye mpembeni yako.
Amen.
Kama ukoke na marafiki, kila mtu atatafuta ukuye rafiki.
Amen.
Njuu ya nini?
Amen.
Wakati ya Mungu inenea. Njuu ya nini?
Amen.
Masemo ya Mungu ni ya complete pa maisha yako. Njuu ya nini uko libre?
Amen.
Sikia nikwambie kwa magharibi ya leo, kwa siku ya leo, Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Wewe uko connected kwa hii wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen. Amen.
Mungu akone kabisa, usikate tamaa, usitoshe matumaini.
Amen. Amen.
Masemo ya Yesu Kristo hayasemeka kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Watu waseme, bapande bashuke, hayezi kubadilisha kile wiko, hayezi kubadilisha maisha yako apara masemo ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Balisema Lazaro aisha kwanza kunuka, bali abakuwa tena matumaini ya kusema Lazaro anaweza kuishi. Lakini sikia nikwambie, masemo ya Yesu Kristo kwa maisha yako inaleta uzima,
Amen. Amen.
unaishi na mtu wote anakuona unapita, na mtu wote anakupiga mikono, anakufurahiwa na wewe.
Amen.
Njuu ya nini? Masemo ya Yesu Kristo inaleta uzima ndani ya maisha yako.
Amen.
Njuu ya nini? Masemo ya Yesu Kristo inabadilisha vya kufa vinakuwa bizima. Mambo ni nini? Ni wewe na mimi kuamini.
Amen.
Njuu Yesu Kristo alimuonesha dadake Lazaro kusema kama unaamini, aseme nikwambia, kama unaamini utaona utukufu ya Mungu. Mambo ni wewe na mimi kuamini. Wakati tunaamini tutaona utukufu ya Mungu pa maisha yetu. Masemo ya Mungu itajiakomplir mu maisha yetu, na masemo ya Yesu Kristo itakuwa na pakte pa maisha yetu. Mambo ni wewe na mimi kuamini. Na Yesu Kristo maandiko anaanza kusema Mungu anaanza kufurahiwa na ule mtu anamkaribia katika haki na ukweli na mwenye imani.
Amen.
Kama wewe na mimi tunamkaribia Yesu Kristo katika imani, tuko na imani, ile masemo itafanyika pa maisha yetu.
Amen.
Hapana kulimite masemo ya Mungu pa maisha yako.
Amen.
Hapana kulimite nguvu ya Mungu pa maisha yako.
Amen.
Mungu akingariki na tenda
Mhm.
na ataendelea kutenda.
Amen.
Kwa situation ile unapitiamo, jibu iko kwa upande wako. Mambo ni wewe kuamini kutosha duty, kama vile dadake Lazaro alianza kusema eko na nunka.
Amen. Amen.
Sikia response ya Yesu Kristo asema, mimi kwambia ya kusema kama unaamini utaona utukufu ya Mungu.
Amen.
Kuko watu wengine wanalimite masemo ya Mungu njuu ya duty.
Mhm.
Tuko na limite uwezo ya Mungu njuu ya maduti.
Amen.
Uko na dute eske vya kweli vitafanyika? Vitafanyika. Mambo ni wewe kuwa na imani.
Amen.
Ule Mungu alitenda zamani na leo yuko capable ya kutenda.
Oh yes.
Na eko natenda mambo nishie maduti.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki kabisa kwa siku ya leo.
Amen.
Kwa hiyo wakati mitapenda uingie katika malombi, presente ile shida uko nayo mbele ya macho ya Mungu. Mungu yuko tayari ya kukusaidia. Mungu yuko tayari ya kukujibuia.
Amen. Amen.
Mungu yuko tayari ya kurestore maisha yako.
Amen.
Mungu yuko tayari ya kubadilisha maisha yako, historia ya maisha yako. Mungu yuko tayari ya kubadilisha situation ile uko. Mungu yuko tayari ya kukuwezesha. Mungu yuko tayari ya kukutosha katika kile kifungo uko. Ndio kama tunaangalia Lazaro alifungiwa mwili wote mzima. Asema Yesu Kristo, kizazi inafunga maisha yetu. Masemo ya watu ya mugiza inafunga maisha yetu. Lakini niko nakwambia magharibi ya leo, Yesu Kristo eko na rekomande bakwachi. Ndio kama unasoma Biblia mzuri, bale Yesu Kristo alisema mutoshe ribwe, ni bale wenyewe walienda kushika nani Lazaro. Na bale wenyewe ndio waliweka ile ribwe katika kaburi.
Amen.
Asema Yesu Kristo alisema ale mutoshe ribwe na walitoshe. Na wakati Lazaro alitoka katika kaburi, Yesu Kristo tena alireplike kusema ale mumufungule. Akukwe watu wengine walienda kumfungula, ni wale wenyewe walimuvalisha, walimfunga na kumweka katika kaburi. Sikia nikwambie, siku ya leo Yesu Kristo yuko kwa upande wako, eko na rekomande bale bote walisimama kwa maisha yako, wache maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Bale bote walifunga maisha yako, leo Yesu Kristo yuko rekomande beko na kuacha mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibu sana ndani ya malombi.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Bwana ninaenda kuomba ushukuru watoto wa Bwana.
Baba wa maajabu, Mfalme Yesu, tunaenda kuacha wanduku wote, wa baba wa mama, vijana vijakazi wote Bwana walikuwa connected kwa hii wakati katika chaîne yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega. Kimbilio la chabo Bwana, ninaenda kuita Baba. Otala baba maisha yangu, Bwana, kuacha maisha yangu.
Mfalme Yesu, Mungu alikaribia mbele yako na mashida.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, otala baba Bwana maisha yangu.
Mfalme Yesu, wewe ndio solution, wewe ndio msaada.
Wakupata baba yangu, kwa
Mfalme Yesu, tazama taifa yako inangaika,
tayari Bwana, Mungu mapendo, Mungu ya salama. Baba Bwana, katika jina lako Yesu, Mungu mapendo, Mungu ya salama, naomba ulokalika na ujulikanishe,
Mfalme inamboleza kila sana kila wakati. Mfalme Yesu, Mungu anakaribia mbele yako kupitia sauti ya leo.
kalika na ujulikanishe Bwana, neema yako iwe pamoja nasi Bwana.
Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, masemo ya watu haina na uwezo kwa maisha zao.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, masemo ya watu haina na uwezo kwa maisha yangu, kwa maisha ya watoto yangu, maisha Bwana
Ile yote ilisemeka katika monde tenebe haiko na uwezo mjina la Yesu Kristo. Masemo inakuwa na uwezo kwa maisha yabo ni masemo yako we Yesu Kristo, kama vile ulisema kwa maisha ya Lazaro.
yangu, maisha yangu Bwana, masemo inakuwa na uwezo kwa ndoa yangu, kwa maisha ya watoto yangu, kwa maisha Bwana yangu, inakuwa ni Yesu, Mungu ya mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, masemo ya nguvu inakuya na uwezo kwa maisha yangu, ni
Mungu, tunapenda magharibi ya leo useme kwa maisha ya watoto yako Mfalme Yesu, watoto yako maishi mkono yako, watoto yako Bwana watemwanie ukubwa bwako, mifungo vipate kuanguka Mfalme Yesu, magonjwa ipate kuondoka maisha zao.
masemo yako Bwana, Mungu ya mapendo, masemo inakuya ya nguvu kwa maisha ya watoto yangu, inakuya ni wewe Yesu, masemo ya nguvu kwa maisha ya Bwana yangu inakuya ni wewe Yesu.
Mungu, laana mikosi ipate kuondoka maisha zao, ni mjina la Yesu Kristo. Mungu wa uwezo, Mungu wa salama,
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabo, kembo la chabo Bwana, olokalika na ujulikanishe, olokalika na ujulikanishe Bwana.
simama jemadari, Mungu mwenye neema, watoto yako Bwana, kuko wengine Bwana walifungiwa kupitia masemo, walisema wataolewa. Mungu, kwa siku ya leo minaanza Bwana kudeklare ile masemo ilisemeka, Mungu ipate kuanguka, haina na uwezo mjina la Yesu Kristo.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, enda kuomba Bwana, Mungu mapendo, Mungu ya salama, masemo yote ya mubaya ya buloshi buchawi pa maisha yangu Bwana, ile ilisemeka Bwana, Mungu mapendo, Mungu ya salama, hata familia, hata fasi yote ilisema juu ya maisha yangu Bwana, Mungu yanze kuanguka, yanze kurudia kule natoka.
Watoto yako Bwana waolewe. Kuko wengine walisema ya kusema hawatazalaka katika monde tenebe. Mungu, kwa siku ya leo minenda kudeklare Mfalme Yesu, ile masemo haiko na uweza mjina la Yesu Kristo. Acha watoto yako wazale, gusa matumbo zao.
Retour à verite, retour à verite, mujina lako Yesu.
Kuko wengine Bwana walifungiwa kupitia masemo ya kusema huyu asitafanyaka kitu.
Mungu ya mapendo, Mungu ya salama, yote vifungo Bwana, vifungwa maisha yetu, yanze kuacha maisha yetu, mujina lako Yesu.
Ile ni masemo ya watu, haiko masemo yako wa Yesu Kristo.
Mungu ya mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabo,
Mungu sema kwa Bwana, kama vile ulisema kwa maisha ya Lazaro, sema kwa njia watoto yako Mfalme Yesu.
pekemo la chabo Bwana, fongo la kuita olokalika na ujulikanishe Baba, olokalika na ujulikanishe Papa se Baba, Na ujulikanishe.
Mimi nakuita jemadari, mimi nakuita Jehova, simama jemadari, onekanika mfalme wa falme, Mungu mwenye neema. Mungu mwenye mapendo, mimi nakuita jemadari, simama Bwana ndani ya maisha ya watoto yako.
Simama Bwana, simama Yesu, mu maisha yetu Bwana. Mungu mapendo, Mungu ya salama, simama ujulikanishe, simama ujulikanishe Baba.
Mfalme Yesu, fariji Bwana, gusa maisha ya watoto yako. Mungu, ni wakati yako Bwana, ni wakati yako mfalme wa wafalme.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega,
Mungu mwenye neema, Mungu wa uwezo, Mungu wa mapendo, wewe unabadilisha ya kufa kina kwa kijima, unafanya kitu ya kiexiste kinaexiste.
kimbilio la chabo, peke mwana chabo Bwana. Ulokanika na ujulikanishe Baba, ulokanika na ujulikanishe Yesu.
Mfalme Yesu, siku ya leo onekani kwa maisha watoto yako.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Yesu wangu, masemo ya watu wa dunia haina na uwezo pa
Mungu mwenye neema, Mungu mwenye neema, fungula watoto yako mu mikono ya balozi na bachao, mu mikono ya monde tenebe, katika binya watu wabaya, katika place zote ya shetani haiko na uwezo mu maisha watoto yako.
maisha yangu. Masemo ya watu wa dunia haina na uwezo pa maisha yangu, maisha Bwana yangu, ndani ya ndoa yangu Bwana. Mungu, mimi najua Bwana, wewe unakuwa na masemo ya mwisho pa maisha yangu Bwana.
Mfalme Yesu,
Wote waliyumba Bwana, na wote wanakuwa na masemo ya mwisho pa maisha yangu Bwana.
simama jemadari, simama Jehova. Mungu saidia watoto yako Bwana, saidia mfalme Yesu, saidia mfalme wa falme, onekanika mfalme Yesu.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la cha peke mwana chabo Bwana.
Minakuita jemadari, minakuita Jehova juu ya watoto yako Bwana.
Ulokanika na ujulikanishe Baba, ulokanika na ujulikanishe Bwana.
Mfalme Yesu, wewe ndio jibu ndani ya maisha zao, wewe ndio jibu kwa masituation wanapitiamo, wewe ndio jibu kwa maplan zao zote.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabo Bwana. Wewe na kwa jebo munyumba yangu Bwana, wewe na kwa jebo mu maisha watoto yangu,
Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, simama jemadari, simama Jehova, onekanika jemadari, onekanika mfalme wa falme, onekanika mpanajila, onekanika chio cha vita, mfalme aliyo mbinguni, tunakuita jemadari.
maisha Bwana yangu, yote misemo mibaya beko nasema juu ya maisha yangu Bwana, haina na uwezo pa maisha yangu, haina na impact pa maisha yangu Bwana. Naomba Bwana, yote Bwana mubaya banasema juu ya maisha yangu yanze kurudia mu manyumba yao mujina lako Yesu.
Masemo ya watate haina na uwezo kwa maisha yetu, masemo ya wasangaji haina na uwezo, masemo ya wamuyomba haina na uwezo kwa maisha yetu.
Retour en vérité, retour en vérité mujina lako Yesu, haina na uwezo ndani ya nyumba yangu, mu maisha ya watoto yangu.
Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, haiko na uwezo, masemo nakuwa na uwezo kwa maisha yako, kwa maisha yetu ipate kuanguka.
Simama konyota saboe. Mungu mapendo, Mungu ya saba, yote masemo Bwana, yote masemo Bwana yanze kurudia kule natoka mujina lako Yesu.
Vifungo vyote vilifunga maisha yetu, vilifunga watoto yako, ile mankamba, ile malien, ile esprit ya control, ile esprit yote ya limitation
Mungu mapendo, Mungu ya salama,
ipate kuanguka, haina na uwezo mjina la Yesu Kristo.
yote Bwana mareklamation Bwana yanze kuanguka mujina lako Yesu.
Mfalme Yesu, Mungu wa uwezo, Mungu wa ushindi, onekanika jemadari, onekanika Jehova.
Yote reklamation, yote misemo mubaya yanze kuanguka mujina lako Yesu, yanguke mujina lako Yesu.
Tunakuita jemadari, tunakuita Jehova, onekanika na
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabu, tegemeo la chabu.
ujulikanike ni mjina la Yesu Kristo. Utaenda kuingia katika maombi pale wiko, utaenda kuproclamer victoire ndani ya maisha yako, utaenda kumuonyesha Mungu, mimi napenda nifanye nikuwe kichwa, mimi napenda nifanye nikuwe wa kwanza mu maneno yote mazuri inaweza kufanika. Mungu apate kukusaidia mpaka mu maombi mwa moya mitaomba umuelezee Mungu accomplissement yake ya masemo yake ili accomplir pa maisha yako, kama vile ili accomplir pa maisha ya Lazaro. Karibu sana ndani ya malombi. Baba wa maajabu, mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, Mungu wa uwezo, saidia taifa yako Bwana.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabu. Bwana tunaenda kuomba Bwana accomplissement yako Bwana.
Mungu wafanye wakwe bichwa, Mungu tufanye tukwe bichwa, Mungu tufanye tukwe wa kwanza mu maneno yetu yote Bwana.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, accomplissement yako Bwana ipate kujiaccomplir maisha yangu, nyumba yangu Bwana, ndoa yangu Bwana, maisha ya Bwana yangu, maisha Bwana, maisha yangu.
Mfalme aliyo mbinguni, mimi nakuita jemadari, mimi nakuita Jehova, Mungu tufanye tukwe wa kwanza mu maneno yote mazuri.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Yesu wangu Bwana, utufanye vema Bwana, yako manyumba yangu Bwana mapendo, tukwe ba kwanza.
Saidia watoto yako mfalme aliyo mbinguni, acha masemo yako Bwana ili accomplir maisha watoto yako kama vile ili accomplir maisha Lazaro.
Mungu mapendo, Mungu neno yote.
Acha Bwana Mungu mwenye neema accomplissement ya mapromese yako ili accomplir
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chama, tegemeo la chama. Bwana nakweta, ulokanika na ujulikanishe, ulokanika na ujulikanishe Bwana, ushindi wako Baba, ushindi wako Yesu, ushindi wako Bwana.
maisha watoto yako. Mfalme aliyo mbinguni, Mungu mwenye neema, ushindi utukufu yako ionekanike Bwana mu maisha watoto yako, ni mjina la Yesu Kristo wa uwezo, Mungu wa salama.
Mungu mapendo, Mungu ya salama.
Mungu tutenda pale popote, kuko kwa makazi, katika magari unatembelea, Mungu apate kukusaidia, Mungu apate kukuproteger. Karibu sana na malombi. Baba wa maajabu, mfalme Yesu, tunaenda kuacha wiki tutapoanza ndani ya mikono lako mfalme Yesu, tunaproklamia ushindi katika maisha ya watoto yako, tunaproklamia protection security katika maisha ya watoto yako, katika magari wanayotembelea, Mungu waprotege, wawezeshe, neema yako wafunike katika makazi wanayoenda Bwana, kwa pamoja nao.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chama. Bwana mapendo, Mungu ya salama, tunaenda kuacha wiki tunapoanza mikono yako Bwana, ushindi wako Bwana, ushindi wako Bwana ndani ya maisha watoto yako. Mungu mapendo, Mungu ya salama, Bwana protection sécurité yako tunaomba Bwana protection sécurité yako mu maisha yako Bwana.
Tunavunja na kuharibisha yote ya sio mapenzi yako katika maisha ya watoto yako.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega,
Tuna détruit yote mwovu shetani aliweza kuprepare katika semene hiyo Bwana.
kimbilio la chama, tegemeo la chama, tunaenda kuvunja na kudetruire
Mungu tunaekemea mjina la Yesu Kristo.
Kazi yote ya giza ya baloshi wachawi mekota yako Bwana, naivunja na kuikemea mujina lako Yesu.
Tunaproclame victoire msalaba ya Mungu. Tunaacha hata rest ya mwezi yote mjua mikono yako. Salama, kimya, amani ikuwe pamoja nasi, ikuwe simeni ya
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa
furaha, ikuwe mwezi ya furaha, ikuwe mwezi ya amani, ikuwe mwezi ya maendeleo, ya ushindi, utukufu, ushindi yako ionekanike mu maisha watoto yako.
Omega, kimbilio la chabo, tekemo la chabo Bwana, olokanika na ujulikishe Baba. Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabo, tekemo la chabo Bwana, olokanika na ujulikishe, olokanika na ujulikishe.
Mungu waprotege, wawezeshe, wajalie neema yako, ni mjina la Yesu Kristo.
Mungu mapendo, Mungu ya salama.
Tutenda kuingia katika malombi, tutenda kuacha reste ya mwaka yote mzima mikono ya Mungu. Mungu apate kuproteger mafamili zetu, Mungu apate kuproteger maisha yetu, Mungu apate kuproteger watoto yetu kuma masomo wanaenda, Mungu apate kubalinda, kuwawezesha. Karibu sana na malombi.
Bwana mapendo, Mungu ya salama, Bwana mapendo, Mungu ya salama, tunaenda kuacha Bwana Mungu mapendo reste ya mwaka yote mikono yako Bwana,
Baba wa maajabu, mfalme Yesu, tunaenda kuacha mfalme aliyo mbinguni reste ya mwaka yote mzima mikono yako, ushindi yako iende kuonekanika maisha watoto yako, maisha yetu.
ushindi wako Bwana katika maisha ya watoto yako.
Mungu tulinde, tuwezeshe, utuprotege.
Mapendo, Mungu ya salama, Baba tulinde, tuchunge
Tunaacha watoto kwa masomo wanaenda, Mungu waprotege,
Yesu Bwana, protection sécurité yako maisha yako Bwana.
wawezeshe, mfalme walinde, neema yako ikuwe juu yao, ushindi yako ionekanike mkila kitu, ni mjina la Yesu Kristo.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, ushindi wako Bwana ndani ya maisha yetu.
Ndiyo, kwa hii wakati tunafika mwisho ya emission yetu, tutenda kuingia katika malombi, ndio ya kusema asante mbele ya Mungu wetu vile alikuwa pamoja nasi kama Alfa mwisho kama Omega. Karibu sana malombi. Baba, tunasema asante mfalme aliyo mbinguni, ulikuwa pamoja nasi
Mapendo, Mungu ya salama, tunaendelea kimbilio la chabo, tekemo la chabo Bwana pamoja nasi Bwana, mwanzo kama mwisho Bwana.
mwanzo kama Alfa mwisho kama Omega. Mfalme, tunainua jina lako kwa yote tunayofanya kwa upande wetu katika maisha yetu.
Mapendo, endelea upewe sifa, ubarikiwe, upewe sifa Yesu, kwa sababu unastahili Baba, unastahili heshima Bwana,
Mungu, tunainua jina lako kwa kushikia maombi yetu na kutujibuia. Tunasema asante kwa kutupanguza machozi.
unastahili kuabudiwa Yesu.
Tunasema asante Bwana kwa protection security yako kwa upande wa kila mmoja mmoja, wote alikuwa connected kwa hii wakati.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, tunasema asante Bwana kwa protection sécurité yako mu maisha yetu Bwana.
Mungu, tunasema asante kwa kujibuia maombi ya kila mmoja na mmoja.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Alfa na Omega, kimbilio la chabo, tekemo la chabo Bwana.
Mfalme Yesu, Mungu mwenye neema, tunasema asante, tuko mwisho ya kila kitu jamadani.
Mungu mapendo, Mungu ya salama, Bwana mabwana, kimbilio Mungu banakuya ni wewe, tekemo Mungu banakuya ni wewe Bwana, batoto utukanishe.
Neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, ushindi utukufu yako ikuwe pamoja nasi. Ni mjina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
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 Mungu etubariki kabisa.
Amen.
Tunasema tena asante kwa wanduku, kwa wababa, kwa wamama, vijana, vijakazi wote walikuwa connected kwa hiyo wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV. Mungu apate kuwabariki kabisa, na tunaenda tena kusema tukue na imani. Mungu eko capable ya kubadilisha historia ya maisha yetu. Mungu eko capable ya kulinda na kutuwezesha. Mungu eko capable ya kufanya maneno ya existe inexiste maisha yetu. Maneno ni nini? Wewe na mimi tukue na imani wakati tunakaribia katika presence ya Mungu. Imani yetu, macho yetu, mioyo yetu ikuwe focus mbele ya Yesu.
Amen.
Maneno yetu yote tumpelekee Yesu Kristo. Yeye eko capable ya kufanya maneno ikuwe mzuri ndani ya maisha yetu.
Amen.
Shati watu wanaweza kusema wale ni watu, masemo ya watu haiko na uwezo pa maisha yetu, na masemo ya watu haiwezi kubadilisha kile wiko wala kile niko.
Amen. Amen.
Ile masemo iko na pacte pa maisha yangu ni masemo ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu etubariki kabisa.
Amen.
Antuka tunawapenda kabisa. Tunawapenda kabisa, tukue connected kila sana kila wakati.
Amen.
Tuendelee ku like message, tuendelee ku share, tuendelee ku comment, itakuwa ni kitu kizuri kabisa. Mungu.